Hapa dada lake.
Kwenu.
Raha kweli, naona mmekaa wenyewe hamna hata pressure. Lakini mimi nashangaa, kuna kitu kimoja nataka unisaidie.
Leo umekuja na kitu gani? Maana wewe uishiwi.
Leo shule tumepewa maswali. Lakini mimi nashangaa nimeajibu vizuri tu, unaona? Lakini nashangaa huyu mwalimu kwa nini kanipa kosa? Hivi dada yangu, wewe nikuulize swali.
Swali gani? Uliza.
Hivi ukiulizwa ni nchi gani inaongoza kwa madeni, wewe utasema ni nchi gani?
Kwani hilo swali jipya tena jipya, leo ndo nalisikia.
Na wewe ushaanza. Swali jipya kivipi? Mimi hapa wameuliza hilo swali nilichokijibu unakijua? Mimi nimemwambia China.
China.
Sasa kwa nini kanikosesha wakati China ndio inaongoza kwa madeni?
China ina umaskini gani mpaka iwe na madeni?
Safi. Kuna masufuria yameandikwa made in China. Kuna mabakuli yameandikwa made in China. Mpaka vijiko vimeandikwa made in China. Sasa wewe unataka kuniambia kuna nchi gani inayoshinda China madeni?
Mdogo wangu, subiri nikwambie. Hiyo ni nembo tu ya kampuni fulani au chata yoyote ile ambayo ni ya kampuni inawakilisha. Sasa ngoja nikuulize swali na wewe. Mbona hujaniuliza kuhusu Mo?
Mo mlio wa ng'ombe au modewiji? Yote hayo yanawezekana.
Hayo ndio unaenda kuingiza darasani?
Nilienda kuyatoa, lakini wewe na mwalimu naona wote mnanichanganya, akili yenu ni moja, na nilichomwambia mwalimu na wewe mimi naona ni sawa.
Kipi hicho?
Nilimwambia hauna akili.
Mtoto mshenzi yani. Mimi leo sina akili, sina akili.